Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Timu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa ipo katika maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana. Ifahamike kikosi cha Simba Sports Club kimepata bahati ya kuwa miongoni mwa vilabu 10 bora barani Afrika ambavyo viliweza kupangwa kuto kucheza hatua ya mtoano katika hatua ya awali, ambapo Simba waliweza kubahatika kupelekwa kucheza mzunguko wa pili, na sasa kikosi cha timu ya soka ya Simba kipo katika maandalizi kuelekea katika mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika wiki hii dhidi ya Jwaneng ya Galaxy, ambapo kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kinafurahia kuona wachezaji wake ambao walikuwa majeruhi tayari wameweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukiongelea Shomari Salum Kapombe ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba, Sadio Kanouté ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, bila kumsahau mchezaji Joash Onyango ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na kuna taarifa zinasema tu kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba watakosa huduma wa wachezaji wawili, yaani mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye bado hajarecover fresh na hajaanza kufanya mazoezi na wachezaji wengine, na mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Turudi katika ratiba ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huu utaanza kuchezwa katika tarehe ambazo tutakwenda kukwambia siku ya leo. Fahamu mchezo wa kwanza utachezwa wiki hii siku ya Jumapili tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 katika uwanja wa Galaxy Stadium, na mchezo huu Simba Sports Club watakuwepo wageni katika mchezo huu wa hatua ya kwanza, na marudiano yatafanyika wiki moja mbele, yani tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 katika uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili. Basi Jwaneng Galaxy watakuwa wageni mbele ya kikosi cha Simba Sports Club, na Simba wamedhamiria kufanya vizuri katika hii michezo yote miwili, na tayari tumeweza kushuhudia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy ameanza kuingiwa hofu na Simba Sports Club, kwa sababu Simba kwa sasa ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, lakini kikosi cha Simba kimeanza kufanya maandalizi vizuri, na ukiangalia Simba wana furaha kabisa kurejea kwa mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa upande mwingine tuweza kushuhudia Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kukosekana katika kipindi cha ligi kutokana na kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kuvua bukta, lakini adhabu ya Morrison haikuathiri huko katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine Morrison ameweza kurejea na ameweza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Na ukiangalia kikosi cha Simba kimeweza kucheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Cambiaso Sports Academy, na katika michezo miwili basi kikosi hiko kimefanikiwa kuibuka na ushindi mchezo mmoja wa bao 4-1, na mchezo uliofuatia waliweza kutoa sare ya bao 1-1. Na kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji waliweza kukosekana, walienda kutumikia timu za taifa na wameshaweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Wamebaki wachache tu wale wa nchi za mbali huko, lakini wa Kitanzania tayari wamesharejea na wameanza mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club. Simba kwa sasa wamedhamiria kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, na wao tayari wameingiwa hofu dhidi ya Simba Sports Club. E bwana, embu dondosha utabiri wako kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Nini kitatokea? Dondosha maoni hapo. Kwa upande wako, Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi wakiwa ugenini, ama Simba atafungwa goli ngapi? Dondosha maoni katika session ya comment, kisha elezea kwa mtazamo wako, je, kikosi cha Simba Sports Club kifanyaje ili kiweze kupata matokeo kule nchini Botswana? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.